Ni matumaini yangu kwamba wapenzi watazamaji mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Hatimaye bunge la Seneti limeweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. As we speak, Rigathi Gachagua is the former deputy president. Mipango na mipangilio ya William Ruto wakiwa wanashirikiana naye Oscar Sudi hatimaye imeweza kutimia, kwa sababu ninakumbuka kwamba Oscar Sudi aliweza kuwaambia wananchi kwamba itawachukua chini ya siku 10 kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani, na hatimaye hii leo siku ama na hatimaye siku ya Alhamisi tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2024 ni siku ya 10, wiki 2 Gachagua ameondolewa mamlakani. But ladies and gentlemen, kwa yale makosa 11 ambayo Gachagua alikuwa amesingiziwa, makosa 5 yaliweza kupigiwa kura na wabunge, makosa mengine 6 hayakuweza kutosha mboga. Na inaonekana kwamba kitu ambacho kiliweza kuwaghadhabisha sana maseneta kumpigia Rigathi Gachagua ama kupigia hoja ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani ni issue ya shareholding. Sote tunakumbuka hapo nyuma Riggy G alikuwa anasema kwamba hii serikali ni ya hisa. Hata William Ruto of course alikuwa anasema kwamba hii serikali ni ya hisa, ila sasa wameweza kutumia ile hoja ambayo Gachagua alikuwa anatumia kumuondoa mamlakani. Anyway, Gachagua is a true man. Let me tell you, mimi siwezi nikafanya vitu ambavyo Gachagua amefanya na kuanga mtu wa roho ndogo sana. Gachagua anafaa kupewa present. Of course ameweza kuondolewa, but Wakenya wameweza kuangalia kwamba this process of impeachment, it was not a constitutional impeachment. It was a political impeachment. Hata Wakenya wameweza kujionea. But katika kanda ambayo nitaunda siku ya Ijumaa nitawaeleza ni kipi ambacho Gachagua alikuwa anaashiria hakuweza kuresign, akaamua kupigana mpaka mwisho. Nitawaelezea siku ya Ijumaa. Lakini ladies and gentlemen, kuna habari ambazo zimeweza kunishangaza. Mwanahabari wa Citizen TV Stephen Letoo ameweza kutuambia kwamba kipindi ambapo Senate iliweza kumpata Rigathi Gachagua na kosa la kwanza la kusema kwamba serikali ni ya hisa, usalama wote na ulinzi wa Rigathi Gachagua uliweza kuondolewa, na akatumiwa barua kwamba aweze kuhama kutoka upande wa Karen immediately. Jinsi ambavyo unaona hapo, Letoo akaweza kutuambia hivi: former Deputy President Rigathi Gachagua's security withdrawn to vacate official DP residency. Unasikia Letoo anatuambia kwamba usalama wa Gachagua, ile VIP treatment ambayo alikuwa anapewa, kulindwa na Recce Squad, kupata magari ya chase cars, imeweza kuondolewa totally. And as we speak right now, Rigathi Gachagua is a former deputy president. What kind of humiliation is this? Yaweze ikawa kwamba Gachagua alikukosea but let me tell you, tukianza kuangalia kwa kila binadamu mwenye ameweza kukosa kwa hii dunia, ama tukianza kuangalia makosa ya Rigathi Gachagua, tutapata kwamba kila mwanadamu mwenye anaishi kwa hii dunia amekosa. Do you want to tell me that President Ruto ni mtu ambaye ni righteous, mwenye hana makosa? Unataka kuniambia kwamba Kimani Ichung'wah sio mwenye hana makosa?
Unataka kuniambia seneta wa kaunti ya Nairobi, yani seneta wa kaunti ya Kericho, Aaron Cheruiyot hana makosa? Na nashangaa sana mbona imekuwa kwamba chama cha ODM wameweza kushirikiana na William Ruto kumwadhibu Rigathi Gachagua. Gachagua alijitolea sana, akapiga kampeni, akatusi Uhuru Kenyatta kuja kupokea haya. The lessons we have learned from this. Number one, don't be too comfortable in one place. Don't be too comfortable in your place. Hata kwa hiyo kazi ambayo unafanya, usije ukawa mtu ambaye ni comfortable. Mimi simkejeli Rigathi Gachagua, but I'm trying to explain to you. Hata kwa hiyo kazi ambayo unafanya, usije ukawa comfortable. I can tell you. Niligraduate kutoka college mahala ambapo nilikuwa nasomewa na habari. Nikagraduate 2019. Msije mkaniita mtoto. Nikapata kazi, yani through ile connections na mafriends. Unajua kipindi ambapo unasomewa na habari huwa unapata kwamba kuna mafriends wa, yani kipindi ambapo mlikuwa mnatembea, there are those friends ambao ulikuwa unapata wakifanya kazi. Kwa bahati mzuri nikapata rafiki yangu mmoja mwenye nilikuwa namuita kama mentor. Nikamuomba nambari, nikamwambia kwamba you never know, in the future you might connect me. Nilipoweza kugraduate 2019, nikaandikia, nikakaa nje almost 2 months, nikaandikia ule rafiki yangu Arafa ujumbe, nikamwambia kwamba kuna kipindi fulani nilikuja kwa hiyo stesheni tulipokuwa tunatembea kuangalia angalia mambo jinsi ambavyo mnafanya kazi. Kaniambia ndio, nikamwambia nimegraduate lakini sina kazi, unaelewa hapa nje hakuna kazi. Akaniambia usijali, let me connect you. Within a week yule rafiki akanipea kazi, akaniconnect, nikapata kazi kwa hiyo station. But do you know what? Mimi nikapata ile kazi nikasema, hey, nasikianga wengine huwa wana graduate wanakaa nje bila kazi. Mungu alinipea kazi haraka aje. Wacha nikuambie, corona ilipokuja tulichujwa, tuliondolewa sisi. Mimi mwenye nilikuwa nimepata ile kazi nilikuwa nimekaa tu comfortable, nikasema sasa, nilikuwa nimeteseka bwana kwenye college, wacha nikule kule, sikuwa nimesave, tukachujwa. So don't be too comfortable in one place. Gachagua alifika kwa serikali, inaonekana kwamba wakati wa mwanzo mwanzo kuna ile raha watu wanakuwa nayo, unajua tumeingia mamlakani sasa, akakuwa comfortable. Anaambia wananchi hii serikali ni ya Isa, anakuja anaambia Uhuru Kenyatta hivi na hivi na hivi. Mimi simtusi Rigathi Gachagua, but I'm trying to recall. Gachagua akakaa comfortable. Kumbe yale ambaye alikuwa anayazungumza kipindi ambapo alikuwa comfortable zone ndio ameweza kutumia kumuondoa mamlakani. So lesson ya pili ambayo tunajifunza kutoka hapa, tuchunge mdomo wetu. Hata hapa kwa jirani yako, siri zako chunga. Gachagua hakuchunga mdomo, akaanza kusema kwamba serikali ni ya Isa. Of course hata William Ruto alisema, lakini sasa hivi unaona ni nani ambaye ameweza kuondolewa. Gachagua ameondolewa kwa kusema kwamba serikali ni ya Isa, William Ruto ameachwa. So please my followers, chunga mdomo wako, usije ukaongea mengi sana kwa marafiki zako. Na nielewa wapenzi watazamaji. Lesson number 3 ambayo tunajifunza hapa, na endapo nitakuwa nimekukosea, tafadhali naomba uweze kunisamehe. Don't trust, sijui, usije ukamwamini binadamu sana kuliko jinsi ambavyo unamwamini Mwenyezi Mungu. Nani alikuwa anajua kwamba William Ruto atabetray Rigathi Gachagua? Si unaona amemwachilia? William Ruto mwenye alikuwa anasifia Gachagua hivi, sasa hivi ameweza kumaliza career yake.
Not unless Gachagua aende mahakamani aweze kufile kesi, na kutoka hapo mahakama inaweza ikamwachilia huru, lakini hawawezi wakamrejesha mamlakani. Hiyo tutazungumzia hapo kesho. Lesson number 4 na ya mwisho ni gani ile? Mbona nimejaribu kuisahau kidogo hivi. Tumeweza kusema kwamba usije ukamtegemea ama usije ukamwamini mwanadamu sana. I think ni hiyo. Kuna lesson ambayo nimeweza kusahau kidogo, ila tutaizungumzia katika kanda ijayo. Nimewaeleza kwamba don't be too comfortable in one zone. Don't be too comfortable in one zone. Don't trust these human beings. And don't talk too much. Don't expose your plans. Don't celebrate under what circumstances. I'm talking to men. Under what circumstances don't celebrate another man's downfall. You never know what tomorrow carries. Gachagua anaweza akaondolewa sasa hivi, aende mahakamani iweze kumuondolea mashtaka 2027, ukuta anauliza kiti cha urais na ashinde. Hawa ambao wameweza kumhumiliate sasa hivi, how are they going to face him? See you in the next video. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana.